Bei ya uzalishaji na bei ya mauzo ambayo mnaiuza hapa Tanga Cement bado haijabadilika. Kwa hiyo gharama zinazotumika kuzalisha simenti ni zile zile, lakini na gharama ambayo inatumika na bei inayotumika kuuzia simenti ndani ya kiwanda iko vile vile. Kwa hiyo matarajio yetu kwa wafanyabiashara, matarajio yetu kwa wanunuzi, matarajio yetu kwa wasafirishaji ni kutokupandisha bei. Bei inatakiwa ibaki ile ile ambayo wamekuwa wakiuza katika kipindi chote cha miezi miwili, miezi mitatu iliyopita. Kwa hiyo nikisikia kuna simenti inapandishwa katika jiji letu la Tanga, basi huyo mfanyabiashara ajiandae kutafuta biashara nyingine au ajiandae kutafuta sehemu nyingine ya kufanyia biashara, kwa sababu katika mkoa wetu tunaendesha biashara kwa mujibu wa sheria, na ndio maana tunawatoa leseni ili uweze kufanya biashara. Kwa hiyo nitumie nafasi hii tena kuelekeza wakuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya ya Tanga yuko hapa, kwanza watembelee magara yote ya wauzaji wa simenti katika jiji letu na mkoa wetu wa Tanga, ili kuhakikisha wasiwepo watu wajanja wanaficha simenti na kujifanya kuna scarcity ya simenti, kwa sababu leo hapa tunaona uzalishaji unaendelea tena vinu vyote, na ametueleza hapa uzalishaji umevuka malengo ambayo amekuwa akizalisha katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema simenti haipatikani. Kwa hiyo rai yangu kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa biashara, watendaji wa kata, maafisa tarafa, watendaji wa vijiji na mitaa, watembelee maeneo yote ambayo biashara ya simenti inafanyika ili kuhakikisha bei ya simenti inabaki ile ile ambayo wamekuwa wakiuza katika kipindi chote cha nyuma. Na yeyote ambaye atakuwa anaenda kinyume, maafisa biashara chukueni hatua, ikiwa ni pamoja na kuwanyima leseni ili waweze kufanya shughuli zingine ambazo wanataka kuzifanya, lakini si kuwalangua na kuwanyonya Watanzania na hivyo kuchangia ugumu wa maisha, jambo ambalo hatuwezi kulikubali kama mkoa.
Nchi yetu.